Ili usipitwe na tukio habari, subscribe kwenye channel yetu, bonyeza alama ya kengele, comment.
Kope ya Vital Kamerhe na rais wake Tshilombo Tshisekedi imevuja, yani kope kila mkongomani anajua kama wameiba pesa, wameiba pesa utaye na presida wake. Na yeye Vital Kamerhe conseil ni kuwa asipoangalia atafia mu prison na mwenzake huku anabaki. Kwa hiyo yeye afanye nguvu zake zote, kama kulikuwa siri fulani atoe zile zote saini, atoe wote wafie mu prison. Hatupendi ba traître. Asijifanye eti kama ikiwa ni kweli wameiba hizo pesa, asijifanye traître peke yake, hapana. Achukue na mwenzake kama na yeye alikula kwa hizo pesa, wote waende waishie mu prison Makala kule wafungwe, wanakula pesa za umma. Kweli inaweza kuwa possible justice ya Kongo wao ndo wanaikontrole. Inaweza kuwa possible tukaona kesho wakaamka wakatangaza Vital Kamerhe ameshinda kesi, ameshinda preuve hivi hivi vilikuwa hivi vigani, karudi tukakuta hana problème, ameshinda kesi. Lakini ukiangalia kwa Madame Hamida Shatur inaonekana ni kweli wanaiba la. Na ukiangalia yule mwanamke aliyeta arrêté, yuko arrêté, yule mwanamke yuko arrêté hivi, yuko en détention, yuko arrêté. Pesa walikula pesa sana, wakaiba pesa sana. Vital Kamerhe ndugu yetu pacificateur, depuis uwe pacificateur Vital Kamerhe mpaka leo haujatufanyia kitu chochote ndugu yangu, sisi watu wa Est. Kwanza tukienda kungambo wa Est haujatufanyia kitu chochote ndugu yangu. Faransa birefu birefu birefu, tutakula vifaransa ndugu yangu, mabarabara hamna, hakuna kitu chochote, umeme hamna, tunahangaika na maumeme Mkongo, na sisi ndo tuna produire umeme. Barabara hatuna, tuna sehemu za kuchimba magudro, sima inapanda bei, kila kitu kinapanda bei. Ona dolari zimesha kuwa mu 19,550. Bei ya wapi? Wizi mnaiba mpaka mwisho, mutaiba mpaka viatu vyetu ndugu zangu, mutaiba mpaka viatu. We na rais wako Felix Tshisekedi mutaiba hadi viatu vya wenye nchi. Hela za wenye nchi mumeshaiba. Nyewe mnafikiria hela zile, hela ni hela zenu au ni hela za wenye nchi? Ile inaitwa ni mali ya umma ya wenye nchi, sio hela zenu, sio mali yenu. Hapana, ile ni mali ya umma. Kwa ndugu zangu, Vital Kamerhe, hata ukiachiwa uhuru, jaribu na najua kuwa hii video itakufikia. Jua kuwa ufanye nguvu huku kwetu Est. Fanya hata mpango ndugu yangu. Ni Vifaransa tu, je suis, je suis, comment, ça va, ça va. Hapana, sio hivyo. Yaani nchi ya Kongo sijui kama tunge wakoloni wa Belgium wangekuwepo mpaka hivi, sijui. Kwa sababu sijaona nchi ambayo yuko na watu wa competent. Yaani kila mtu ukiweka mtu anapenda ibe ni mwizi tu. Wabelgiji, Wabelgiji walitutawala sisi Wakongomani. Okay, tunakubali malgré waliwaua wazazi wetu kuwapiga fimbo sana nini, lakini hawakuiba kama hivi wenyewe wanaiba. Yaani mtu anaingia na anaiba milioni. Mtu anaingia leo na milioni anaiba. Sasa akifanya miaka miwili mitatu nchi nani Kongo ataikata mara mbili, anaipiga bei. Kipande kimoja anaipeleka Angola, Angola chukua hichi kipande tuletee hiyo hela. Wanawapa hela, Angola inachukua, Rwanda na wewe chukua kipande chako. Kama itakuwa Congo Brazzaville huko na wewe chukua kipande chako.
Yaani hakuna watu wanapenda hela, yani wanaenda kutumikia tumbo zao tu. Sasa kama nyinyi ndugu zangu mnashindwa kutumika, mnaona eti umeshafika sehemu hiyo unatumikia tumbo yako, hakuna mtu anakutuma baba. Wewe uache. Kama Kongo itabaki kuwa haina rais, haina député, sawa, hatujatuma mtu awe rais. Nyewe wenyewe hakunaga mtu anakujaga anakuja kuwasolliciter. Nyewe wenyewe ndio na mie nitagombea, mie nitakuwa hivi. Sasa kwa hiyo ndugu zangu wa Kongomani, kitu ambacho napenda niwaambie ni hichi, tusiende mbali. Tufanye nguvu, tuwe pamoja, tumalize, yani watraîtres wote tuwamalize. Tumalize watraîtres wote. Tuwamalize. Ile Kongo kwa kuendelea mpaka wale wote watu wasionekane. Wale wote watu wasionekanage, wadisappear kabisa, wadisparate. Ndio ile Kongo itakuwa vizuri sana. Asante sana, tunaenda kuwashukuru. Tunawashukuru sana. Msikose kusubscribe tu kwenye channel yetu ya Ebwase Bwase TV. Ebwase Bwase TV, kila siku tutakuwa tunawaletea mambo kama haya, mambo uchambuzi wa siasa, kila kitu, kwa sababu tumeona watu wamesha kuwa nyuma sana. Il faut population yetu wa Est na sisi watu tuwe veillés, tuwe veillés, wa raia wetu wawe veillés, tuchukue vitu mikononi, wakongomani wote tuchukue vitu mikononi, tushike vitu mikononi mwetu sisi wenyewe, tuwe tunachukua décision. Kama mtu anapeleka rais anapeleka nchi vibaya, tunafanya manifestation, anaua mpaka mwisho, wanapiga masasi mpaka mwisho, wanaua watu mpaka mwisho, tunaenda mpaka ku libération kwenye lengo lenyewe.